Yes. Moja story ambayo inazidi kutrend sasa hivi ni story ambayo inamhusu Konde Boy Mnyamwezi Harmonize, no. Kama unavyojua siku zote bwana Harmonize ni mtu ambaye amekuwa akitrendi sana akiwa kwenye mahusiano. Yaani akiwa kwenye mahusiano utamjua kwamba Harmonize nao yuko kwenye mahusiano. Mahusiano yake ya mwisho bwana ameweza kwenda sivyo, mpaka sasa hivi habari ambazo zinazidi kusambaa kwenye mitandao kwamba mahusiano ya Harmonize na Posh Queen yamevunjika, na hii imekuwa very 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 serious kutokana na zile romance story tunazozipata kutoka ukaribu wa watu ambao walikuwa karibu na Konde Gang. Kuzungumzia Konde Gang ni lebo ambayo iko chini Harmonize. Nikukumbushe kidogo kwamba Posh Queen alikuwa ni mpenzi wake na DJ7 Worldwide, ambapo alitoka kwa DJ7 Worldwide akahamia kwa Harmonize, na ni kitu ambacho kiliweza kuwatenganisha kati ya DJ7 na Harmonize mpaka ikapelekea kugombana, kukatisha ile kufanya kazi wote. DJ7 akaamua kujitenga, na kama unakumbuka kidogo waliweza kutrend sana mtandaoni na kuandika kushambuliana kwa maneno 1 2 3, baadaye tukaona ikawa kimya.
Mume ndo kichwa cha boma, basi mwanamke ndo shingo na kiwiliwili.
Ni kitu ambacho tulikuwa tunategemea kwamba Harmonize na Posh Queen basi wangeweza hata kupata mtoto.
Amani ya mume aliye bora inatengenezwa na mke anapoianza siku,
Kama unakumbuka kuna interview moja ambayo Posh Queen ashakuifanya hapa Bongo na kusema kwamba wanatarajia au wanategemea kwamba wanaweza wakapata pia na wenyewe mtoto, ila no, hajaishia hapo.
hata furaha ya mume.
Mpaka sasa hivi tunavyozidi kuona, tunamwona kama kila mtu kaamua kwenda kivyake. Ukiingia kwenye Instagram ya Posh Queen kafuta delete zote, picha zote, video zote ambazo alikuwa akishare akiwa na mpenzi wake Harmonize. Ila pia ukienda kwa Harmonize pia post unazokuona unaona kama zimepungua, zimebaki zile ambazo kama alizokutana na Rais. Hii imeenda direct kwa nini? Moja sheti ambalo amepewa Harmonize kama anataka kuendeleza ile Konde Gang isimame, na kama unavyozingatia sasa hivi Konde Gang kama imeyumba fulani hivi, ni kurudisha DJ7 na mpiga picha wake ambaye ni Jablant. Na moja kitu ambacho kilimfanya DJ7 na Harmonize wagombane ni mke wake. Kwa DJ7 ameweza kumwambia Harmonize, bwana, kama unataka tufanye kazi, mimi nawe siwezi kufanya kazi wakati mke ulionayo tayari ashakuwaga mke wangu. Kuna kitu ambacho kinaweza kikatokea mbeleni, na haya ni maisha, tunatafuta hela. Kubali kwamba huyu mwanamke mbwage chini, alafu tufanye wote kazi, ama endelea kuwa na mwanamke na mimi niendelee kufanya maisha yangu. Na ukiangalia muziki wa Harmonize kama hauko fresh sasa hivi toka aachane na ile timu yake, ni kitu ambacho ameweza kuamua kwamba okay, hela ndo muhimu. Hawa ni wanawake wapo tunatafuta. Kwa hiyo kaamua kumbwaga Posh Queen na kumrudisha DJ7 kazini, japo bado nasikia kuna tetesi, bado kuna hela bado inadaiwa. Tunazidi kufuatia hizo tetesi, tukizipata tutazileta pale, lakini kitu ambacho kimevunja mahusiano ya Harmonize na Posh Queen pia ni DJ7. Sheta Alomba, kama unataka tufanye kazi wote, lazima uachane na Posh Queen. Za chini chini, Posh Queen anaondoka kwa Harmonize, ametoka na Alpha D2. Jiulize kwamba watu wamegombana, wametoleana shit shit mpaka sasa hivi kila mtu yuko kimya. Ila video ndio zidi kutrend ya Posh Queen, tunamuona na share video akiwa na Mnyamwezi mwingine pia hapa Bongo ana enjoy. Hayo ndo mapenzi hayo. Ila kwa Harmonize bado tumeona akiwa kimya. Hatujategemea kama ingeishia hapa hivi, tutegemea mapenzi haya yangeweza kwenda viral, ila ndo ilivyo kwamba mapenzi ya Harmonize na Posh Queen yamevunjika kisa DJ7. Ishi nayo hiyo.